Vipi kuhusiana na shemeji yangu anaendeleaje?
Yupo endelea na biashara zake kama kawaida.
Sasa hivi nimesikia shemeji yangu anatoa biashara Zanzibar, Zanzibar bara. Hongereni.
Tunashukuru Mungu.
Bana, karibu sana. Mimi nipo hapa, unaona sina chochote kakako, sijafanya chochote hapa. Labda wewe unipe kaifa huko ulikotoka.
Tena kabla sijasahau, Zulfa alikuja.
Nani?
Umjui kwani? Mbona shtuka?
Unamaanisha Zulfia?
Huyo huyo. Kaja nyumbani.
Anakwambiaje?
Kanieleza mimi jinsi anavyokupenda, wewe unamzingua, mimi kaniambia nikufikishie ujumbe. Nadhani ushaelewa.
Hii dada mbona ananitia aibu jamani mimi.
Kutia aibu?
Yeye anakuja kuambia wewe maswala hayo.
Sasa ni vibaya.
Ah we, dada yangu anakuja kumwambia mambo hayo.
Kaja hapa hadi analia.
Ah. Afu yule dada jamani, yani mimi nashindwa hata nifanyeje.
Utafanyaje tena?
Yule binti sio binti wa kawaida. Mimi naamini yule sio binadamu wa kawaida.
Kakufanyaje?
Yule dada picha linaanza, yule dada alikuja kaingia chumbani kwangu, sijamuelekeza nyumbani kwangu wala hapajui kwetu wapi. Kafika naingia chumbani. Mimi nakuja kushtuka niko kitandani na yeye yupo kitandani, chumbani kwangu.
Hasa hicho ndo cha ajabu. Yaani Zulfa kuingia ndani kwako hicho ndo cha kushtuka, na muona sio binti wa kawaida.
Kumbe
Ndio maana nikakwambiaje wewe mambo yako mengi. Haya, msichana watu katoka mpaka kwako leo ukajifanyia unashtuka eti sio binti wa kawaida.
ah, alafu kila nayemwambia jamani, nikimwambia yule mdada alikuja chumbani, yani wananicheka, wananiona mimi zoba, lakini mimi kwa kweli yule binti ananitisha sana. Ana vitu vya ajabu. Mimi naona kama sio binadamu wa kawaida.
Kwa hiyo hicho ndio cha kushtua kwake yeye.
Kwa hiyo alivyokuelezea vile sasa ukasema ngoja niabebe sasa niapeleke kwa kaka yangu. Umempenda eh?
La kuuliza hilo mimi nimemuelewa
Kwa hiyo nataka yule awe wifi yako.
kabisa, sio la kuuliza hilo.
Sawa.
Mambo shogangu.
Poa shoga, niambie.
Swali afadhali hata nilivyokuona shogangu.
Ehe.
Shogangu yule mkaka uliokuwa unamtafuta juzi.
Mkaka gani?
Si lile kubwa lao?
Ehe.
Amekufa. Na hicho kifo chake chenyewe kakuta kamwagiwa tindikali mwili mzima kababuka.
Sasa imetokeaje na wakati tindikali nilimpa mimi mwenyewe akamwagie mtu?
Tulia taratibu. Sasa sikiza nikwambie kitu, utulie hivyo hivyo. Hili dili tumelicheza mimi na wewe. Ukimwambia mtu mwingine yote mie simu na kuruka. Upo? Ndio hivyo shogangu, mimi sina muda kukaa hapa, sije tukafumwa na watu kwa heri.
Mungu wangu.
Halo mama.
Naendeleaje mwanangu?
Endelea vizuri, shikamoo.
Salama, matatizo yako vipi?
Ah mama, matatizo yamezidi mama. Yaani kila kukicha matatizo yanaendelea.
Unaenda kanisani kwani mwanangu?
Kanisani sijaenda lakini naomba.
Hivi mwanangu, una matatizo gani wewe? Nimekwambia uende kanisani. Unakaa tu nyumbani unasema unaomba. Na mimi sijui kama unaomba wewe, maana usharobaro wako umekuzidi sana mwanangu. Na mashetani waga yanapenda masharobaro.
Mbona mama shetani anapenda masharobaro?
Napenda masharobaro. Yaani wewe ungekuwa unamwamini Mungu, wewe ni mtu wa Mungu unaenda kanisani. Hayawezi hata kukusogelea mwanangu hata kidogo.
Ni kweli mama, na muda mrefu hata kanisani sijaenda.
Mwanangu, nenda kanisani tena, kienda nenda kamuone mchungaji. Namwambia mchungaji matatizo yote atakuombea na wewe utaomba.
Yaani mama, ukiona huyo binti mwenyewe ananitokea, yaani binti mzuri kweli, lakini mambo anayoyafanya kwa kweli mama nakosa raha. Muda mwingine nalala naamka yuko jirani yangu.
Ah, mwanangu, kwanza nikwambie kitu. Inaonekana wewe hapo ndoto zinakusumbua. Sidhani kama mtu anakutokea. Yaani hizo ni ndoto. Na hizo ndoto unatakiwa uende kanisani mwanangu, uongee na mchungaji. Yaani ufanye maombi na wewe kila siku unaenda kanisani. Utaona hizo ndoto hizo za shirikina shirikina za
Sawa mama, nimekusikia. Baada ya hapa nitaenda kanisani, nitamwelezea mchungaji.
Ehe! Bwana nimekuona. Na kuweza usinichukulie poa.
Vipi?
Oya! Usinichukulie poa mwanangu, usinichukulie poa.
Dogo vipi, umetumwa nini wewe?
Oya, unanichukulia poa nini? Wewe si ndio juzi nimekuona na mke wangu wewe umesimama kwenye kichochoro wewe.
Hivi umeniangalia vizuri au umenifananisha babu?
Oya, sikia nikwambie. Hizo nyama tu hata kwenye sambusa zipo.
Au sio? Hizo lawama hizo.
Sikia nikwambie bro. Oya, sikia.
Mdogo wangu, hizo lawama hizo.
Oya, mimi nakuweza ujue, usichukulie poa, usinichukulie poa hivyo.
Au sio?
Oya. Mke wa mtu sumu babu, mke wa mtu sumu. Hujasikia kama mke wa mtu sumu? Unajua mke anavyouma eh? Au unachukulia poa, unachukulia barida?
Hizo lawama mdogo wangu. Vipi? Hebu angalia vizuri au umekula bangi nini?
Oya, unajua mke anauma babu? Oya, ngoja nikuonyeshe. Shemeji. Ah, shemeji. Ah, mandazi tu.
Mungu muumba mbingu na nchi, mimi ni nani nisitambue uwepo wako Baba? Kwa nguvu gani nilionayo nisijue uwepo wako wewe? Kwa jeuri gani Baba nisitambue nguvu yako? Nahitaji msaada wako kwenye maisha yangu, nahitaji uwepo wako kwenye maisha yangu, nahitaji kuwa na wewe karibu Baba, usiku na mchana. Na ndio maana nakupiga magoti mbele hapa nikiomba Mungu na ukaribishe katika chumba changu, ukawe ulinzi wangu wa kila siku. Masaibu yanayonitokea ni kwa sababu Baba nimekuwa mbali na wewe. Nimetambua hilo, nimerudi mikononi mwako, najua uwepo wako. Ukiwa nami faraja inatanda Baba. Usharobaro haunisaidii chochote Mungu. Nimerudi, nimerudi mja wako, ninatubu, ninakiri nilikosa. Kuna sehemu nimepita ambazo si sahihi. Tazama miujiza na mauzauza mbele yangu. Mungu, nimekuacha, sasa nimerejea. Unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa. Oh, Jehova, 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 unastahili kuabudiwa, kuabudiwa. Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana Yesu, wewe unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa. Ah, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuwa. Oh Jehova, nakukaribisha Baba Yesu Kristo, nakukaribisha katika maisha yangu. Tazama mambo ambayo yananisonga, tazama mikasa nayopitia. Naamini kabisa uwepo wako Baba katika maisha yangu na kwenda kubadilisha kila kitu kwenye maisha yangu. Nakukaribisha nikiamini kuanzia sasa na kwenda kuwa mpya, na kwenda kuwa kiumbe mpya kabisa kwenye maisha yangu. Naomba yote nikiamini katika jina lako. Amin. Jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Nimebarikiwa.
Jini yote kwisha.
Binadamu tumejisahau kama kuna Mungu. Madaraka walopewa kwa wengine ni machungu. Hawajui kama shetani ndo wanampa nguvu. Ona kiza kimetanda duniani kuliko nuru. Kila nikipiga hatua.
Kwa jina la Yesu. Kumbe hamna chochote. Wasiwasi wangu tu. Oh. Oh my God. Nisaidie mimi jamani. Nimekuwa na hofu muda wote. Subhanallah.
Mpenzi, tatizo liko wapi? Mbona unaogopa hivyo? Ehe, alafu leo uko katika muonekano mzuri. Leo unaona ndo siku rasmi ya kupeleka ukweni. Sawa mpenzi, unajua mimi nilikwambia nakupenda kweli. Wewe ndio mwanamume wa ndoto zangu. Kama unavyosema wewe, mimi ni mwanamke wa ndoto zako. Mimi si wewe mwanamume wa ndoto zangu. Naomba hii safari tulioianzisha tuimalize. Na nyumbani umeshakubalika. Ni swala la kwenda kujitambulisha tu ili kila kitu kiende sawa. Au unaonaje mpenzi? Naomba unielewe, usiniogope. Wewe ni mtu sahihi kwangu na mimi ni mtu sahihi kwako. Nakwambia hilo. Naomba tuongozane tuende kwetu. Mbona uongee kitu, umekaa muda wote umenyamaza tu kimya. Halafu isitoshe, ukweli umeshakubalika. Ni swala la kwenda kujitambulisha tu. Eh?
Mimi nakuogopa.
Hapana, hutakiwi kuniogopa. Wewe si ndio ulikuwa unasema mimi mwanamke wa ndoto zako? Eh? Na wewe ni mwanamume wa ndoto zangu hivyo hivyo. Kwa hiyo hii safari tulianzisha, itakiwa tuimalize.
Eh?
Na mimi nakupenda kweli. Eh?
Yeah.
Nakupenda kweli na naomba uniamini. Wewe ni mwanamume sahihi kwangu.